Mke wangu, samahani, nilikuwa nakuomba kidogo. Mke wangu, asante kwa kunisikiliza. Lakini pia wewe ni mke mwema sana. Umekuwa ni mwanamke bora siku zote za maisha yangu. Nisamehe, nimekukosea mke wangu. Mimi ni kama binadamu wengine. Mwenyezi Mungu alimuumba mwanaume akiwa na madhaifu, na alilijua hilo, akampa ruhusa ya kuoa mke wa pili, wa tatu, hata wa nne. Na kwa imani yangu mimi inaniruhusu kufanya hivyo. Lakini ilivyokuwa mjinga, mpumbavu, dhaifu wa nafsi, nimeshindwa kutimiza aliloliagiza Mwenyezi Mungu. Badala yake nikakusaliti. Nimegundua nimekosea pindi tu nilipomaliza kufanya kile kitendo, na nimeumia zaidi ulipogundua. Nimekuuliza usiku mzima. Nuru, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na mapenzi kama kivuli, na sio tuishi wenyewe, lakini alikiumba kwa ajili nijifiche mimi na wewe. Sasa kama utakwenda na utaniacha mwenyewe, sisemi nitakufa, ila nitapitia kipindi kigumu sana, na nina imani unanipenda. Utaniacha kusudi kutimiza dhamira ya nafsi yako kuwa uhuru, lakini utaumia pia. Nikuahidi, kama utanipa msamaha kwenye hili, nitakuwa mwanaume bora kwako. Na siombi unisamehe kama nafsi yako haitaki kunisamehe, lakini kama moyo wako unakuambia unisamehe, nitekeleze hilo.
Naomba nikubadilishe kinywaji baba.
Natutumiaga lakini.
Naelewa baba. Ngoja tu nikubadilishe.